Kwa mara nyingine tena, msikilizaji, tumekutana katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kafara ya Mapacha. Anayetusimulia kisa hiki ni mwanaume anayefahamika kwa jina la Abeli. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Andamana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii, huenda kuna kitu ambacho utajifunza kupitia kisa hiki. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo tayari watoto mapacha wa Abeli wamefariki, na wamefariki ni kutokana na masharti ya jini Sabrina kwamba utajiri ambao Abeli anaumiliki kwa sasa ulikuwa unahitaji damu yake, jambo ambalo lilimshtua sana Abeli. Wanasema siku zote katika maisha pesa inaweza kununua nyumba, lakini haiwezi kununua amani ya moyo. Abeli alipigana sana kuukimbia umaskini. Aliamini kuwa utajiri ungeleta furaha ndani ya familia yake. Lakini kadri milango ya mafanikio ilivyozidi kufunguka, na ndivyo milango ya maumivu nayo ilivyoanza kufunguka taratibu. Katika maisha kuna hasara ambazo mwanadamu huzitambua akiwa tayari ameshachelewa sana, na kuna makosa ambayo hayafutwi kwa machozi. Baada ya vifo vya mapacha, nyumba ya Abeli ilibaki na ukimya mzito, ukimya uliobeba siri, huzuni na hofu ambayo bado ilikuwa haijaonekana wazi. Endelea kusikiliza simulizi ya Kafara ya Mapacha. Basi baada ya vifo hivyo vya mapacha kutokea, dunia ya Amina ilibadilika kabisa. Nyumba ile kubwa ambayo zamani ilikuwa imejaa sauti za watoto, vicheko na matumaini mapya, kwa wakati huu ilitawaliwa na ukimya mzito wa majonzi. Lakini tofauti na Amina alikuwa ameumia kupita kiasi, Abeli kwa upande wake ilikuwa ni tofauti kabisa. Ndani yake Abeli kulikuwa na maumivu makubwa, lakini hakuweza kuyaonyesha wazi. Kila alipohisi machozi anataka kumtoka, Abeli alikumbuka maneno ya Sabrina. Kwani Sabrina alimwambia kwamba, alisema, Abeli, pindi vifo vya watoto wako vitakapotokea, hata mara moja hutakiwi kudondosha chozi lako. Na Abeli alimwangalia sana Sabrina. Akasema, lakini Sabrina, kila kitu ulichoniambia nimekifuata. Unaniambia nisitoe chozi wakati hawa ni watoto wangu na ndio watoto wangu pekee katika maisha yangu. Sijawahi kuwa baba hapo kabla. Ndio watoto wa kwanza ambao wamenifanya Abeli mimi kuwa baba, kujihisi baba, kujihisi mwanaume katika ulimwengu huu. Unaniambia nisiumie, na watu watanichukuliaje? Watanionaje? Vipi kuhusu mke wangu? Ataonekana nimemwacha katika majonzi peke yake. Ataniona mimi siko naye katika wakati huu mgumu. Kwa nini nisilie? Kwa nini nisiwalilie watoto wangu? Sabrina alimwangalia sana Abeli. Akasema, Abeli bwana, mbona unapenda kujisaulisha sana? Yaani unasema Amina ataona kama haupo naye katika wakati huu mgumu. Kwani ni kweli uko naye? Kama unataka kuwa naye katika wakati huu mgumu, basi nenda kamwambie ukweli kwamba wewe ndio unayehusika na vifo vya watoto wake. Abeli alikaa kimya akimtazama Sabrina. Maneno hayo ya Sabrina yalikuwa yanajirudia mara kwa mara kichwani mwa Abeli hata katika msiba ule mzito. Abeli aliendelea kukaa kimya. Hakuelewa kwa nini kila kitu kilikuwa kinafanyika kwa masharti ya ajabu kiasi hicho. Lakini tayari Abeli alikuwa amefungwa ndani ya maisha ambayo hakuweza kuelewa tena na hakuweza kujitoa tena. Basi asubuhi ilipofika, taarifa za msiba zilianza kusambaa haraka. Simu zilianza kupigwa kila upande. Ndugu kutoka kijijini Mlima Mwema wakaanza safari ya kuja jijini Dar es Salaam. Marafiki, majirani na watu waliomjua Abeli walianza kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kutoa pole. Kila mtu alifika alikuta hali ya huzuni nzito ndani ya nyumba ile. Lakini jambo lililowashangaza wengi ni ukimya wa Abeli. Abeli hakulia, hakupiga kelele, hakuwa na huzuni kama baba alipoteza watoto wake wawili kwa wakati mmoja. Basi mazishi ya mapacha yalifanyika mapema kama Sabrina alivyotaka. Yalifanyika mapema kama Sabrina alivyotaka. Watu wengi walihudhuria msiba ule. Nyuso zao zilikuwa zimejaa huzuni na mshangao wa kupotea kwa watoto wale wadogo waliokuwa wameleta furaha kubwa ndani ya familia kwa muda mfupi sana. Amina alikuwa amevunjika kabisa moyo wake. Amina alilia mpaka sauti yake ikapotea kabisa, huku ndugu wa karibu akijaribu kumbembeleza bila mafanikio. Na katikati ya majonzi hayo yote, Abeli aliendelea kubaki kimya. Ukimya wake uliwaumiza watu wengi zaidi kuliko hata machozi. Baada ya mazishi kuisha na watu kuanza kutawanyika taratibu, kaka yake Amina alimfuata Abeli pembeni.
Kakake Amina alikuwa ni mwanaume mwenye sura ya ukali kidogo, lakini macho yake yalionyesha wazi kuwa kuna jambo ambalo lilikuwa linamsumbua moyoni mwake. Basi kakake Amina akamwambia, "Bwana Shehe, tafadhali nakuomba tuongee mara moja." Basi Abeli alimwangalia sana shemeji yake huyu ambaye ni kakake Amina kwa tahadhari, kisha akaitika, "Sawa bwana Shehe, nakuja." Basi Abeli pamoja na kakake Amina ambaye ni shemeji yake wakaenda kusimama mbali kidogo na watu wengine. Na kwa sekunde chache kakake Amina alimwangalia sana Abeli pasipo kusema kitu chochote. Kisha akavuta pumzi ndefu na kuanza kusema. Akasema, "Bwana Shehe, kuna kitu ambacho mimi sikielewi kabisa hapa. Yaani sielewi, sielewi, sielewi." Abeli akasema, "Ni kitu gani hicho shemeji ambacho wewe ukielewi?" Kakake Amina akasema, kitu ambacho sikielewi ni kuhusu vifo vya anko zangu, vifo vya mapacha wa dadangu. Yaani vimetokea tokea tu kiajabu ajabu. Na wewe hata uonyeshi kushtuka, uonyeshi kuumizwa. Yaani ni kana kwamba jambo hili ulihisi kama litatokea hapo mapema. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea shemeji yangu? Abeli baada ya kuulizwa swali hilo, moyo wake ukaanza kwenda mbio. Abeli akamwambia, "Bwana Shehe, unamaanisha nini?" Abeli aliuliza swali hili huku akijitahidi kuonekana kuwa ni mtulivu wa hali ya juu. Kakake Amina aliendelea kusema, akasema, "Shemeji, dunia ina mambo, dunia ya ulimwengu shujaa. Mimi nakujua fika, naijua familia yako, na wajua ndugu zako, na ujua ukoo wako. Hata mtu mmoja, hakuna mtu ambaye anamiliki utajiri wa namna hii. Hakuna mtu ambaye angekupa pesa kirahisi rahisi ukaja kumiliki utajiri wa aina hii. Eti ndani ya kipindi kifupi tu umekuwa tajiri mkubwa hapa jijini. Shemeji, niambie, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Wewe itakuwa kuna namna ambayo umefanya kwa ajili ya hawa watoto. Bwana Shehe, Bwana Shehe, nakwambia kama nikija kugundua kitu chochote kimewatokea anko zangu na mhusika mkuu akawa ni wewe, na kuhakikishia ama zako ama zangu, 50 zako 50 zangu, nitakula sahani moja na wewe na sitakuacha shemeji. Maneno yale ya kakake Amina yalimchoma moja kwa moja ndani ya moyo wake Abeli. Kwa mara ya kwanza Abeli tangu safari yake ya mafanikio ianze, alihisi hofu ya ukweli ndani yake, kwa sababu alianza kugundua kuwa siri aliyokuwa ameificha huenda isingeendelea kubaki gizani kwa muda mrefu. Basi Abeli alibaki akimtazama kakake Amina kwa sekunde kadhaa bila kusema kitu chochote kile. Moyo wake ulikuwa umejaa hofu, lakini alijitahidi sana kuificha nyuma ya uso wake wa kawaida. Kisha Abeli akavuta pumzi pole pole na kusema, akasema, "Sawa bwana shemeji, vyovyote vile utakavyofikiria na iwe hivyo, kwa sababu mimi sina muda wa kujieleza eti kwa nini vifo vimetokea, kwa nini mimi nimekuwa tajiri. Yaani sina sababu za kuanza kukuambia kwa nini, kwa nini, kwa nini. Tafuta pesa bwana Shehe, ili usiwe na fikra potofu kiasi hicho." Baada ya Abeli kuongea maneno hayo, kakake Amina alimwangalia Abeli kwa macho ya mashaka makubwa sana, lakini hakuongeza neno lolote. Basi kakake Amina akaondoka taratibu kuelekea ndani ya nyumba ile. Mazungumzo yao yalimwacha Abeli akiwa na mawazo mazito sana. Na kwa mara ya kwanza Abeli alihisi kama maisha aliyokuwa amejiingiza ndani yake yalikuwa yanaanza kupoteza udhibiti. Na dakika chache baadaye, watu waliokuwa ndani ya nyumba waliendelea na shughuli za msiba kama kawaida. Wengine walikuwa wanazungumza kwa sauti za chini, wengine wakimfariji Amina ambaye alikuwa bado katika maumivu makubwa ya kuwapoteza watoto wake mapacha. Lakini ghafla, boom, kishindo kikubwa kilisikika upande wa nyuma ya nyumba. Watu wote walishtuka, wakasema, "Mungu wangu, kuna nini tena?" Mmoja wao alipaza sauti. Basi kwa haraka watu wakakimbilia upande ule sauti ilipotokea. Abeli naye alikimbia kwa hofu kubwa moyoni mwake ambayo hata yeye mwenyewe hakuielewa vizuri. Basi na walipofika karibu na choo cha ndani ya nyumba ile, watu walianza kupiga kelele kwa mshtuko. Chini pembeni ya mlango wa choo alikuwa amelala kaka yake Amina. Mwili wake ulikuwa umetapakaa damu nyingi sana. Inaonekana alikuwa ameanguka kwa nguvu baada ya kugonga sehemu ngumu ya ukuta. La haula! Watu walianza kupiga mayowe, wengine wakisema ana damu nyingi sana jamani, tumwaishe hospitali. Wengine walijaribu kumsogeza haraka pembeni, lakini ilikuwa tayari wameshachelewa. Kakake Amina hakutikisa mwili wala kufumbua macho. Alikuwa tayari amefariki dunia. Ndani ya sekunde chache tu, nyumba ile iliyokuwa tayari kwenye majonzi ya watoto mapacha ikaingia tena kwenye msiba mwingine mzito. Amina alipopata taarifa ile, Alipiga kelele ya uchungu iliyofanya hata watu waliokuwa nje kusimama kwa mshangao. Amina akasema, "Kakaangu jamani." Lakini mbali na vilio vya watu wote, Abeli alibaki amesimama kimya. Uso wake ulipauka kabisa, kwa sababu ndani kabisa moyo wake alianza kuhisi jambo moja la kutisha sana, kuwa kila mtu alianza kuikaribia siri yake, basi alikuwa anapotea. Basi miezi 3 ilipita tangu vifo vya mapacha na kakake Amina. Katika kipindi hicho, utajiri wa Abeli uliongezeka maradufu kwa kasi iliyoshangaza watu wengi zaidi. Biashara zake zilikuwa zikifanikiwa kila upande. Pesa zilikuwa zinaingia bila kupungua, na jina lake likaanza kuheshimiwa hata na watu waliokuwa wanamdharau zamani. Lakini pamoja na mafanikio hayo yote, amani ya moyo wake ilikuwa imepotea kabisa. Usiku ulikuwa upitiki vizuri tena kwake Abeli. Mara nyingi Abeli alishtuka usingizini huku akihisi kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinamfuatilia kila mahali. Basi siku moja mchana, Abeli alikuwa ndani ya gari lake akitoka kwenye moja ya biashara zake. Barabara ilikuwa tulivu kiasi, na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu alikuwa peke yake. Lakini ghafla Abeli alisikia sauti ndogo za watoto nyuma ya gari lake. Mwanzoni Abeli alidhani labda ni mawazo yake tu, lakini sauti zile zilijirudia tena na tena, vicheko vya kitoto vya mbali kidogo. Mwili wa Abeli ulisisimka. Polepole Abeli akageuka kutazama siti za nyuma, na hapo hapo damu ilimganda mwilini. Abeli aliwaona watoto wake mapacha. Walikuwa wamekaa nyuma ya gari wakimtazama kimya kimya. Nyuso zao zilikuwa zile zile alizozijua, lakini macho yao yalikuwa ya ajabu, yametulia kupita kawaida. Abeli alipiga kelele akasema, "Hapana, haiwezekani." Abeli alisema kwa sauti ya uoga. Moyo wake ulianza kwenda mbio. Haraka Abeli alifungua mlango wa gari akitaka kukimbia. Lakini kabla hajapiga hatua nyingi zaidi, ghafla Sabrina alitokea mbele yake. Sabrina alisimama katikati ya njia akiwa mtulivu kama kawaida. Sabrina akamuuliza Abeli, akisema, "Abeli, unakimbia nini?" Sabrina aliuliza kwa sauti ya taratibu. Abeli alikuwa anatetemeka, akawa anasema, "Hawa watoto, wale watoto wako kwenye gari langu, wananiangalia, wananichekea." Sabrina akatabasamu kidogo, akasema, "Abeli bwana, Abeli, huu ndio utajiri wenyewe." Maneno yale yalimchanganya zaidi Abeli. Akasema, "Utajiri? Utajiri upi tena? Si tayari walishakufa? Mbona sasa wanaanza kunifuatafuata? Sabrina, hapana, naogopa. Siwezi kuendelea kumudu kuwaona wale watoto. Tafadhali naomba uondoe kama ni umeweka. Sabrina, siwezi." Sabrina akamsogelea polepole Abeli, kisha akamwambia, akasema, "Abeli, kuanzia sasa hakuna mtu ambaye anatakiwa kuona watoto wale." Kisha Sabrina akaelekeza macho yake katika gari, akasema, "Na ndani ya hilo gari, na maanisha hilo gari ambalo umeona hao watoto wako, yani hilo gari ndipo ambapo yatakuwa makazi yao." Abeli alihisi miguu yake ikikosa nguvu. Na Sabrina akaendelea kusema, akasema, "Abeli, na ukumbuke jambo moja muhimu sana. Mke wako asithubutu kupanda gari hilo." Kimya kizito kikaingia. Abeli aligeuka kulitazama gari lake kwa macho ya hofu kubwa sana. Kwa nje gari lilionekana kama gari la kawaida na gari la kifahari, lakini kwa wakati huu yeye pekee Abeli ndiye aliyekuwa anajua kilichokuwa kinaishi ndani yake. Na kuanzia siku hiyo, kila safari aliyokuwa akiifanya Abeli ndani ya gari lile ilianza kuwa mateso mapya kwake. Tangu siku ile Abeli alipoonywa na Sabrina, alihakikisha hakuna mtu ambaye analisogelea lile gari. Abeli alikuwa makini kupita kawaida. Funguo alizificha na kila alipokuwa akitoka alihakikisha Amina habahatishi hata kulifungua. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo Amina alivyoanza kushangazwa zaidi na tabia za mume wake. Siku moja asubuhi, Abeli alikuwa ameondoka mapema kwenda katika shughuli zake. Amina alihitaji kwenda sehemu haraka na gari lake lingine lilikuwa tayari limeharibika. Basi baada ya kusitasita kidogo, Amina akakumbuka kwamba siku hiyo mume wake alikuwa amesahau funguo ya gari katika drawer. Basi aliamua kuchukua lile gari ambalo Abeli alikuwa hataki kabisa liguswe.
Amina akawa anajisemea kimoyomoyo, kwa nini mume wangu hataki niliguse hili gari? Au amenunua bei kubwa zaidi, hataki mimi mke wake niendeshe? Au atakuwa na mambo yake mengine bwana. Basi Amina alichukua funguo na kuelekea nje. Na Amina alipofungua mlango wa gari, harufu ya ubaridi wa ajabu ilimpiga usoni. Amina aliketi kwenye siti ya dereva taratibu. Lakini kabla hata hajawasha gari, Amina alisikia sauti ndogo ya mtoto nyuma yake. Sauti ile ilisikika ikisema hivi, "Mama." Mwili wake Amina ulisisimka ghafla. Polepole Amina aligeuka nyuma kwa tahadhari. Na papo hapo Amina alikutana na sura za watoto wake mapacha wakiwa wamekaa kwenye siti za nyuma wakimtazama moja kwa moja usoni. Amina alipiga kelele ya hofu, akasema, "Mungu wangu, hapana, mama!" Macho yake Amina alitanuka kwa mshtuko mkubwa. Moyo wake ulipiga kwa kasi isiyo ya kawaida, na hapo hapo Amina akapoteza fahamu ndani ya gari. Basi Amina alipozinduka, alijikuta amelala kitandani ndani ya nyumba yao. Pembeni yake alikuwepo Abeli, uso wake ukiwa umejaa hofu na wasiwasi mkubwa. Basi baada ya kuzinduka, Abeli alimwita Amina. Akasema, "Amina mke wangu, pole, tulia mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa." Lakini Amina aliinuka ghafla huku machozi yakianza kumtoka. Amina akaanza kusema, "Watoto wangu, watoto wangu wako wapi? Nilikuwa nimeona watoto ndani ya gari. Abeli, kweli nimeona watoto wangu ndani ya gari lako. Nimeona watoto wameniita, wamesema mama, mama, nimegeuka, nimeona walikuwa wananiangalia, walikuwa wanacheka. Watoto wangu, sura zao mbili nilikuwa nimeziona, nazikumbuka, nazikumbuka kweli ni watoto wangu. Abeli, watoto wangu nimeona, wamefika vipi katika gari lako?" Abeli alibaki kimya akimtazama mke wake. Amina akaendelea kusema, "Mme wangu, kwa nini mbona ujibu chochote?" Amina aliuliza kwa maumivu makubwa. Akasema, kwa nini watoto wetu wapo ndani ya lile gari wakati tayari walishafariki? Abeli alijaribu kujitetea haraka. Akasema, Amina mke wangu, nisikilize kwanza. Tuliza munkari mama, kila kitu kitakuwa sawa. Amina akasema, hamna kitu ambacho kitakuwa sawa hapa Abeli. Hapana. Hapana Abeli, naomba uniambie ukweli. Nataka kufahamu ukweli. Nataka kujua ukweli. Ni kipi ambacho kinaendelea? Kimya kizito kikaingia ndani ya chumba kile. Na kwa mara ya kwanza tangu safari yake ianze, Abeli aliona hana tena uwezo wa kuificha siri ile. Kwa sauti iliyokata tamaa, Abeli alianza kumweleza Amina kila kitu, kuanzia kukutana na Musa, safari ya Zambia, Sabrina, masharti mpaka utajiri waliokuwa nao. Lakini hakuthubutu kueleza kila undani wa giza lililokuwa nyuma yake. Mwisho wa maelezo yake, alimshika Amina mikono kwa nguvu kidogo, kisha akasema, "Tafadhali mke wangu Amina, naomba usimwambie siri hii mtu yoyote. Tukifanya hivyo kila kitu kitaisha, utajiri wote utaondoka mke wangu." Amina alimwangalia kwa macho aliyojaa machozi na maumivu yasiyoelezeka. Amina akasema, kwa hiyo watoto wetu wamekuwa ni sehemu ya maisha haya? Abeli akasema, Amina. Amina akasema, hapana Abeli. Amina alimkatiza Abeli maneno kwa uchungu mkubwa, akasema, hapana Abeli, huu si utajiri, hii ni laana. Maneno yale yalimchoma Abeli moja kwa moja moyoni mwake, na kwa mara ya kwanza Abeli alianza kuhisi kuwa pesa zote alizopata hazikuwa na thamani mbele ya kile alichokuwa amekipoteza. Basi ndani ya kile chumba kikubwa kilichojaa ukimya mzito, Amina alisimama mbele ya Abeli huku machozi yakimtoka bila kukoma. Moyo wake ulikuwa umevunjika vipande vipande ambavyo havingeweza kuunganishika tena. Amina alimtazama mume wake kwa maumivu makubwa sana. Alimtazama kana kwamba alikuwa anamwangalia mtu ambaye hamfahamu tena. Amina alimuita Abeli. Akasema, Abeli, nilikupenda Abeli. Nilikupenda ukiwa una kitu mume wangu. Abeli alishusha macho chini. Amina akaendelea kuongea huku akilia. Akasema, mume wangu Abeli, nilikufuata kutoka kule kijijini, kijiji cha Mlima Mwema. Nikakufuata mpaka huko jijini Dar es Salaam, tukiwa hatujui tutakula nini kesho yetu. Nililala njaa, nililala njaa pamoja na wewe. Nilivumilia kejeli za watu pamoja na wewe. Nilikuamini hata pale ambapo dunia yote ilikuona umeshindwa Abeli. Machozi ya Abeli yakaanza kutiririka taratibu kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Lakini Amina hakuacha kuzungumza. Amina akasema, lakini hata siku moja Hata siku moja mume wangu. Sikuwahi kufikiria siku moja ungeitoa familia yako kwa ajili ya pesa Abeli. Ungewatoa watoto wetu mapacha. Sauti ya Amina ilipasuka kwa maumivu makali. Amina akaanza kusema, hao watoto walikuwa ni damu yako Abeli. Walikuwa ni maisha yetu. Walikuwa ni kitu pekee katika maisha yetu Abeli. Kwa nini umewatoa? Kwa nini umezulumu nafsi yangu? Kwa nini umezulumu nafsi zao? Kwa nini umenipokonya watoto wangu mikononi mwangu? Ungeniambia, ni bora ungenitoa hata mimi Abeli. Mimi mjinga nilikubali kuolewa na wewe. Nilikubali kuolewa na wewe kipindi ukiwa maskini. Nilikupenda Abeli vile ambavyo ulikuwa. Sikujali maneno ya watu. Sikujali kejeli za watu. Sikujali safari ya maisha yetu. Nilijua kwamba wakati wa Mungu ni sahihi. Na siku zote nilikuwa nakwambia kwamba mume wangu, usipapatikie maisha kwa haraka namna hii. Utajiri una siri nzito mume wangu. Nilikwambia usifurahie pesa za Musa anazokupatia kipindi kile. Hakuna pesa za bure zinazokuja kirahisi rahisi hivyo. Hakuna pesa zinazokuja kirahisi kimseleleko namna hiyo. Hakuna mtu ambaye atakupa pesa eti kwa ajili ya urafiki wa zamani. Nilikwambia Abeli. Nilikwambia. Ona sasa, ni kipi ambacho umefanya? Ni kipi ambacho umefanya Abeli? Abeli alijaribu kumsogelea Amina. Abeli akasema, Amina tafadhali, naomba unisamehe mke wangu. Lakini Amina alirudi nyuma haraka, akasema hapana. Amina alipaza sauti huku akilia, usiniguse, usijaribu hata mara moja kunigusa, usinisogelee hata kimvuli changu. Kisha Amina akatikisa kichwa kwa uchungu mkubwa, akasema, Abeli, afadhali ningebaki maskini maisha yangu yote kuliko kuishi ndani ya utajiri uliojengwa juu ya damu ya watoto wangu. Maneno yale ya Amina alikuwa kama visu vikimchoma Abeli moja kwa moja moyoni mwake. Na kabla Abeli hajapata nafasi ya kusema kitu chochote kingine, Amina aligeuka na kutoka nje ya nyumba ile, huku machozi yakimtoka kwa uchungu mzito usioelezeka. Amina aliondoka kwenda kwa ndugu zake akiwa amebeba siri nzito ambayo ilibadilisha maisha yake milele. Ndani ya nyumba ile, Abeli alibaki peke yake. Kimya kilitawala kila kona. Lakini ghafla upepo mkali ulivuma ndani ya sebule ile bila sababu. Mwanga wa taa ulianza kumulika na kuzima zima, na hapo Sabrina akatokea mbele ya macho yake Abeli. Safari hii uso wake haukuwa na utulivu ule wa kawaida. Macho yake Sabrina yalikuwa makali na kutisha zaidi kuliko wakati mwingine wote ule ambao Abeli aliwahi kumfahamu. Sabrina alimwita Abeli kwa sauti nzito iliyotikisa moyo wake. Akasema, Abeli, umevunja masharti ya Abeli. Mwili wa Abeli ulitetemeka. Abeli akaanza kusema, Sabrina tafadhali, tafadhali Sabrina. Naomba niongee kitu, nisamehe Sabrina, nitakueleza kila kitu. Nitaweka kila kitu sawa tafadhali. Lakini Sabrina hakumsikiliza Abeli. Sabrina akaendelea, akasema, Abeli, umemruhusu mke wako kujua ukweli. Na sasa kila kitu kimefikia mwisho wake Abeli. Ghafla ndani ya sekunde chache, mazingira ya nyumba yalianza kubadilika. Mwanga ukapotea, utulivu ukaondoka. Simu za biashara zikaanza kuita mfululizo mmoja baada ya mwingine. Hasara, kufilisika, mali kushikiliwa, akaunti kufungwa. Kila kitu kilianza kupotea mbele ya macho yake. Abeli alijaribu kumpigia Musa simu kwa haraka ili amweleze tatizo lililotokea, lakini namba ya Musa haikupatikana. Abeli alijaribu kupiga tena na tena, lakini simu ya Musa haikupatikana. Alirudia tena na kupiga tena, akarudia tena na tena, lakini simu ya Musa haikupatikana milele. Na ndipo Abeli alipoanguka chini kwa maumivu makubwa ya moyo. Alijutia, alilia peke yake, hakuwa na msaada wote ule. Na ndani ya siku chache tu maisha yake Abeli yaligeuka majivu. Magari yakaondoka, nyumba zikachukuliwa, marafiki wakapotea, na watu waliokuwa wanamsifu wakaanza kumkimbia. Na mwisho wa yote, Abeli alirudi kwenye hali ya umaskini mbaya zaidi kuliko ule aliokuwa nao mwanzo. Lakini safari hii hakuwa amepoteza tu pesa, bali alikuwa amepoteza familia yake, amani yake na sehemu ya moyo wake ambayo isingerudi tena milele. Si kila utajiri ni baraka.
Na si kila njia ya mafanikio huwa na mwisho mwema. Na wakati mwingine kitu cha thamani zaidi ambacho mwanadamu anacho si pesa tu, bali ni amani ya moyo, familia na upendo wa kweli. Na huo ndio mwisho wa simulizi inayokwenda kwa jina la Kafara ya Mapacha. Je, ni kipi ambacho umejifunza katika simulizi hii? Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube search Chemchem ya Simulizi. Kafara ya watoto mapacha.